Tumesikitika sana, mimi pamoja na wenzangu. Tumeingia huku tumekutana na taarifa ya wizi wa mifugo. Mifugo yenyewe tumeambiwa minne, ng'ombe wanne yani. Kale katoto kalikokuwa kanachunga kameuawa. Kwa hiyo imetumiza sana. Mtoto wa miaka 10. Nawapongeza wale mliofanya kazi, jeshi la polisi, na huku mna sungusungu. Mmefanya kazi ya kuhakikisha wale waliofanya huo uhalifu wamekamatwa, kwa sababu ni uhakika waliomuua ni watu wa huku huku, tena pengine aliwatambua na wenyewe wakamtambua. Kwa kuona hii namna gani ishe ni kufanya ukatili kwa kiumbe kile. Kwa hiyo tunatoa pole sana kwa hiyo familia, kwa wazazi wake na ndugu na jamaa wote ambao wamepatwa na tatizo hilo. Na hao waliofanya hivyo basi sheria itachukua mkondo wake, sababu nimeambiwa wote tayari wameshakamatwa.
Ni kweli kabisa kwamba kuna wizi mdogo mdogo ambao unajitokeza katika maeneo yetu, hasa wizi wa ng'ombe, wizi wa udokozi, unaona udokozi mdogo mdogo. Lakini pia nisikitike kwamba jana kulitokea wizi wa ng'ombe 10 ambao waliibiwa na wezi, lakini ng'ombe hao walikuwa wanachungwa na mtoto mdogo wa miaka 14 ambaye alikuwa anachunga maeneo ya mbugani. Na nisikitike kwamba alipatwa dhoruba ya kukamatwa au kukamatwa na wezi ambao walikuwa wanahitaji kuiba ng'ombe, na walifanikiwa kuchukua ng'ombe wanne, na ng'ombe hao wanne wameonekana leo katika maeneo Siyonga. Lakini nisikitike tena kusikia kwamba kijana huyu ambaye alikuwa anachunga ng'ombe miaka 14 kuonekana ameuawa. Kwa hiyo ni laani sana sana. Kitendo hicho ambacho kimejitokeza ni kitendo cha kinyama, ni kitendo kibaya, na niwaombe vyombo vya ulinzi na usalama ngazi ya wilaya, lakini na kata, lakini taifa, hili swala lichunguzwe kwa umakini, ikiwezekana utafiti wa kina ufanyike, wahusika ambao wamehusika basi sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu ni kitendo ambacho ni kibaya ambacho hakiwezi kuigwa hata mara moja. Lakini pia tutoe wito kwenye serikali yetu ya awamu ya 6, katika kata yetu tuna ujenzi wa kituo cha polisi. Tuombe kabisa kabisa nguvu za kumalizia kituo chetu cha polisi kata ya Kakese basi ifanyike ili tumalize, ili tupate kituo cha polisi katika kata yetu ya Kakese.
Mpango changa Mpango. Mkutano safi, naomba mkuu wa wilaya unisikilize. Mkutano safi. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Machera kama nilivyojitambulisha, lakini kwa maelezo ya huyu mama aliyelishwa, ni kweli alinikuta ofisini kwangu kwa maana ya
Kwa kupata kituo cha polisi tutakuwa tumepona, tutakuwa tumeangalau tumepunguza ile adha ya kuwa na udokozi mdogo mdogo na wizi mdogo.